Bwana Yesu asifiwe na kusalimia tena ndugu mtazamaji ambaye unaniangalia kwa dakika hizi na ndugu msikilizaji. Karibu sana kwenye huduma ya Trumpet Call Ministry. Tuna magrupu, tuna group moja lililopo WhatsApp kama vile ambavyo unaweza ukapata neema au kibali cha kujoin, unaweza ukajoin kwa ajili ya ratiba mbalimbali na vyovyote vile ambavyo vinaendelea katika group. Pia kuna Telegram. Telegram ni kwa ajili ya audios ambazo tutakuwa tunazifanya mahali hapa, kule tunazituma kama audios, pia ni kama na ratiba zingine zitakazokuwa zinaendelea hapa madhabahuni. Karibuni sana kwa wewe ambaye ni mgeni unaniangalia kwa mara ya kwanza na hujanifahamu, hujanijua, kwa majina naitwa Felista Joseph Nyaluke, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na naishi katika tumaini hilo, na naishi nikisubiria ule ujio wake wa mara ya pili, kwa sababu tunajua saa na dakika tulizobakia nazo ni chache sana. Kama ni kwa habari ya nyakati, kama ni kwa habari ya muda, tunajua ni kwamba ni dakika la kufumba na kufumbua tu. Hakutakuwa na wakati mwingine wa kujitetea wala wakati mwingine wa kujihurumia. Nafasi na wakati tulionao ni sasa. Kwa hivyo nakukaribisha, karibu sana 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 sana. Mungu akubariki. Karibu kwenye kusikiliza na kuangalia kipindi hichi cha neno la Mungu siku hii ya leo, na Mungu akubariki, akupe neema ya kuelewa, maana tunajua tunatembea kwenye ulimwengu ambao hatuwezi bila maarifa ya kimungu, maana neno lake linasema neno lake ni taa ya miguu yetu. Kwa bila hivyo hakuna namna nyingine tunaweza, ni yeye peke yake ndiye anayetusaidia, anayetuwezesha. Amen. Kwa taomba kwa ajili ya kufungua ibada. Mtakatifu Mungu unayeweza na kutukuza kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa ukuu wako, asante kwa vyote ambavyo Baba umetupa. Yesu, nalitukuza jina lako Baba. Tazama watoto wako Jehova Nisi waliofungua video hii. Yesu, wanahitaji kukusikia, wote wanahitaji kukuona, wanahitaji kufundishwa, wanahitaji Baba uambie yale ambayo yanawahusu, yale ambayo ni ya kwao, mfalme wa amani. Tunajua yako mambo mengi yaliyotuzingira, tunajua viko vitu vingi vinavyozingira, vinavyowarudisha nyuma kinamna moja ama nyingine, lakini peke yako Baba unabaki kuwa Mungu unayeweza. Tunakualika Roho Mtakatifu, tunakualika Roho Mungu, tunakualika Roho Mwaminifu, tunakualika Jehova Shama. Hatujastahili mbele zako, wewe tu unatupa neema ya kuzidi kusogea, ya kuzidi kuongezeka, ya kuzidi kutafuta siku zote. Tembea na sisi, kaa na sisi, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Tunaomba uongozi wako, nguvu zako na uwezesho wako. Amen. Amen. Na Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana sana sana. Kwa siku ya leo tutaenda kujifunza namna ya kutuliza dhoruba, namna ya kutuliza dhoruba. Unajua tunavyoongelea dhoruba kwenye ulimwengu huu tunapoishi au kwenye maisha ya kila mmoja mmoja, unajua kila mtu ana dhoruba ambayo inamzonga, kila mtu ana jambo ambalo linamzonga. Hakuna mtu ambaye amekamilika tu like kwake tu ni free, yani anaenda tu ni kama hivyo. Lazima kuna madhoruba. Unakuta umetoka kwenye hili unaingia kwenye hili. Hivyo vyote ni vipindi vya maisha ambavyo muamini anavipitia au mtu yoyote anapitia, iwe ameokoka hajaokoka, namjua Mungu amjui Mungu, lakini kila mtu kuna hali wanapita nazo. Ameshuka mabondeni, ameshuka wapi wapi, amepanda milima, anafika anakutana sehemu tambarare, anavuka mito, nini, ni zote hizo ni dhoruba. Sasa unakuta katika ulimwengu ambao tunaishi, tumekuwa ni watu sana wa kukata tamaa, tumekuwa ni watu sana ambao wa kujichukia, tumekuwa ni watu ambao hatutamani hata kuendelea mbele tena, pengine na kumtumikia Mungu, pengine na kumwabudu na kuzidi kulitafuta neno la Mungu na kuzidi kumtafuta yeye, kwa sababu kuna hali inafikia mtu unaona dhoruba ni kali, mtu unaona hata unajaribu kila namna unaweza, unaona kabisa hauna mpenyo, hauna nafasi. Ni nini? Adui muda mwingine anachokifanya, analeta hizo hali za dhoruba kwako ili kusudi kukutoa kwenye ramani ya Mungu, kusudi kukutoa kwenye reli ya Mungu. Lakini Mungu tunajua ni mwaminifu. Anasema mwenye haki wangu ataanguka mara saba, lakini bado atainuka, lakini bado atasimama. Kuna muda mwingine mtu amekosa kabisa tumaini, mwingine amekosa kabisa, hana furaha, yani anaishi tu okay, imradi tu siku zimeenda, yani hata siku nyingine ikiisha imeishaje ishaje, wakati azimio lake ilikuwa ni kujua, malengo yake ilikuwa ni kufa. Kuna watu wengine washapanda kwenye magari, yeye ndo anaombea ajali itokee, yani kwamba kwa haya mambo ninayoyapitia, si bora hata ili gari lipate ajali Ili kusudi mimi nife, eh? Lakini kumbe hajajua kwa maombi yake wengine wanaenda kafa. Kumbe kuna watu ambao wamesababisha ajali si kwa sababu nini, labda walikopo wachawi sana. Hapana, ni vile tu mawazo ya mioni mwao, maisha yaliyoyapitia, mizongo wanayoendana nayo, mambo wanayokutana nayo. Wengine ni ndoa zinawachanganya, wengine ni mambo ya uchumi, yani mtu yani haelewi, yani ni madeni, madeni, madeni kila muda, akiangalia huku madeni, huku madeni, huku madeni, hauoni hata mpenyo. Lakini tunajua liko tumaini kwa Mungu. Amina. Kwa lolote lile jambo unataka ufikirie ulifanye leo, chochote kile ambacho unataka ukifanye, kiwe ni kizuri, kiwe ni kibaya, iwe ni kwa ajili ya kujinasua kwenye hiyo dhoruba ulionayo, kama si cha kimungu kitakupelekea kwenye hatari nyingine zaidi. Tutaangalia kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 8 na ule mstari wa 23 mpaka 27, na nitasoma kama neno la Mungu linavyosema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akapanda katika mashua, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa na msukosuko mkubwa baharini, hata mashua ikafunikwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaki wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo za bahari za mtii? Mwana, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo za bahari za mtii? Walikuwa kwenye dhoruba. Dhoruba ni kali, lakini kumbuka kwa habari hao wanafunzi waliokuwa wako pamoja na Yesu, si kwamba ilikuwa ni dakika yao ya kwanza kuwa na Yesu, walikuwa na Yesu siku zote. Kumbe kuna muda mwingine haijalishi kwamba Yesu umempokea ni lini au unamjua lini au unaenda kanisani mara ngapi, lakini kuna muda nyingine dhoruba inaweza ikafika, wewe mwenyewe ukabaki unashangaa tena, hujui kabisa hata kama una Yesu ndani yako, ukajisahau kabisa au kama una Mungu unayemwamini, ukajisahau kabisa kwamba wewe ni muombaji, ukajisahau kabisa kwamba wewe ni mtu ambaye umewaaminisha watu wengine kwamba Yesu anaweza. Ni nini? Dhoruba. Kuna muda dhoruba ikiwa ni kali, watu tunasahau. Au wanafunzi wa Yesu wakasahau kwamba wana ile nguvu, wamemwona Yesu anatenda miujiza, wamemwona Yesu anafanya hili na lile, wamemwona Yesu anafanya vitu vya ajabu, lakini je, walitumia ile imani aliyokuwa nayo Yesu? Na Yesu akabaki amelala usingizi. Si kwamba kuona, si kwamba kuwa pamoja nao, alikuwa pamoja nao, lakini kwa sababu hawakutaka wenyewe kutumia ile nguvu ambayo Yesu aliwapa, hawakutaka wenyewe kuenenda kama vile. Unajua neno linasemaje? Alivyo mtumwa ndivyo alivyo mwalimu wake, au ndivyo alivyo bwana wake. Kwa sababu au kama alivyo mwalimu ndivyo alivyo mwanafunzi ndivyo alivyo na mwalimu wake. Kwa jambo lolote lile wakasahau kwamba wenyewe ndio ni wanafunzi, lakini kuna vile vitu ambao wamejifunza kwa mwalimu. Mwalimu wao aliwafundisha labda A 2 1 2 3. Lakini wakasahau kwamba kuna hayo mambo ambayo mwalimu aliwafundisha. Hivyo ni vizuri sana kukumbuka kwamba tuna huyu Mungu. Muda mwingine unapita kwenye dhoruba, si kwamba hayupo, yupo, lakini anahitaji aone nguvu yako ya imani. Muda mwingine anahitaji aone uwezo wako ambapo utaweza kutuliza hizo dhoruba. Muda mwingine si kwamba yako ni yupo mahali hapa, alikuwepo, kwamba hakuwepo, no, alikuwepo na bado alikuwa anawasikiliza. Muda mwingine yamkini tu alilala, si kwamba alilala usingizi, maana wewe fikiria wakati wa dhoruba namna gani, wewe maji yanapiga kama ni hiyo bahari kumechafuka, maji yanaingia ndani, kwamba alikopo ashtushwe hata na maji alikopo, maana unajua usingizi unahitaji mahali ambapo ni comfortable, lakini alilala tu kujituliza ili kuangalia, je, hao watu wanaweza kufanya kitu. Muda mwingine Mungu amekaa tu kimya, si kwa sababu hawezi kufanya kwetu, anaweza, lakini anataka tupate nguvu ya kutamka. Ametuaminisha mara nyingi, ametuonyesha kwa mifano mara nyingi kwenye lile jambo lako ambalo uliona kabisa litafanikiwa, uliona kabisa kwenye yule uliyefiwa kwamba wewe utabaki hivyo hivyo soremba, hamna kitu kitakachoendelea, ukajiona ndio mwisho wa maisha yako, lakini bado Mungu akainua watu kwa ajili yako. Kwenye vile vitu ambavyo uliona kabisa yani wewe umeshindwa, kama ilikopo ni dhambi labda ulikopo umeshindwa, lakini bado Mungu alionekana. Kwenye wale watoto ambao umewakatia tamaa, ambao unaona kabisa wewe umeshindwa, lakini bado Mungu alionekana kwako. Kwenye kila kitu ambacho unakifanya unaona umeshindwa, Mungu bado alionekana. Kwa nini hata katika hili usiendelee kumwitia Bwana? Yuko tu hapo, anahitaji tumuite. Ndio maana wanafunzi wake walivyoona wamepambana kwa akili zao. Muda mwingine tumepambana ni kwa nguvu zetu tu. Unatamani uepukane na Vitu kwa akili zetu, ndio maana tunabaki pale pale. Umetamani labda pengine uepukane na mambo ya uzinzi, mambo ya ulevi, mambo ya uasherati, mambo ya masengenyo, mambo ya uongo, lakini kumbe tumepambana ni kwa akili zetu. Muda mwingine kumbe tunamhitaji tu yeye peke yake, ndiye anaweza kutuliza dhoruba. Muda mwingine kumbe tumefanya vitu tu kwa nguvu zetu. Muda mwingine mtu akakwambia kwamba ukitaka uwe na hela sana tumia nguvu zako nyingi sana. Ndiyo, kuna kutumia nyingi, lakini bila mwongozo wa Roho Mtakatifu tunafeli, tunaodondoka, tunaangamia. Kuna vitu vingine tumerush, tumeingia kwenye mambo hayo ambao sasa tunajutia, ambao sasa pengine unajutia kwamba kwa nini niliingia katika hili jambo? Kwa nini labda pengine nilikutana yule mtu fulani? Kwa nini alianzisha mahusiano na mtu fulani? Kwa nini labda niliingia kwenye ndoa hii? Kwa nini niliingia kwenye biashara hii? Kwa nini nilifanya hivi, nilifanya hivi? Mambo yamekuwa ni mengi, lakini ni sababu nini? Tumekosa, tumetumia nguvu zetu sana kuliko kumwamlika yeye. Kuna muda mwingine tumeshindwa kuwa na imani hata katika mambo madogo. Maana Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kuna muda mwingine dhoruba zimekuja si kwa sababu ya nini, dhoruba zimekuja sababu hatujawa na imani ya yale mambo tunayotarajia. Tumetarajia kwamba tuwe na vitu vikubwa, tuwe na mambo na mafanikio makubwa, lakini tukayumbishwa tu na mazingira yanayotuendesha. Muda mwingine mtu ametamani ya move sana kwenye eneo la uchumi, lakini akiangalia mazingira, akiangalia rafiki zake, akiangalia ndugu, akiangalia mazingira aliyopo, anaona mbona yeye peke yake ndo amebaki, lakini amesahau kwamba Mungu kuna vitu ambavyo anataka vifanye. Muda mwingine watu wametamani sana wangepata ndoa, lakini kumbe muda mwingine Mungu anatamani atufundishe vitu. Muda mwingine Mungu anatamani sana atuelekeze vitu. Hatutaweza tukaondoka tu. Hizo ndio ni dhoruba. Na muda mwingine kama ni dhoruba, kama ni binti, kama ni kijana, mtu anayetamani sana kuolewa, ndio hivyo unashangaa kila siku unaona status, huyu kaolewa, huyu kafunga ndoa. Tena marafiki zako jirani, unabaki huko peke yako. Unaanza kujiuliza hivi ni namna gani natokea? Mbona Mungu na mimi namuomba pia? Mbona Mungu anatenda kwingine? Hapana, kila jambo lina wakati wake. Mhubiri anasema kila jambo lina wakati wake. Wakati wako ukifika kitatokea. Unajua hata maembe, mti huu unaweza ukaota maembe kwenye maembe yanategemeana na joto la mahali fulani na eneo la kihali ya hewa la eneo fulani na fulani. Unaweza kukuta kwa mfano labda kwetu huku Mbeya, kwetu Kusongwe, maembe yanayowahi yanatoka Kyela. Hasa mtu unaweza kung'ang'aniza upate hayo maembe ya Kyela, wakati sisi huku tunasubiri mpaka mwezi wa 12. Wewe unasubiri upate maembe ya mwezi wa 9, wakati sisi tunasubiri mpaka mwezi wa 12 ndipo tunaanza kuona maembe. Kwa usitake kulazimisha. Hali ya hewa ya kwako ni tofauti na hali ya hewa mtu mwingine. Wewe ni mti na kila mtu unazaa matunda kwa majira yake na kwa wakati wake. Usitake ukalazimisha wakati wa maembe kuzaa matunda ndipo na parachichi lizae matunda, wakati sio majira yake. Usitake kulazimisha wakati wa nanasi kubeba matunda na wewe ambaye ni mapera uzae matunda. Hapana, kila mtu ana majira yake na dakika zake. Huo wakati uliowapo wewe sasa, yamkini ni wakati wa kuzidi kuimarisha mizizi ikae ndani sana, ili kusudi matunda akawe ni mengi. Kuna muda mwingine tumepararakia. Oh Yesu, nakupenda. Asante. Unajua kuna muda mwingine tumepararukia vitu, kumbe ilikuwa si majira yetu, ilikuwa si wakati wetu. Unatamani move uende eneo moja kwenda lingine, lakini si kumbe yalikuwa sio majira yako. Ndipo pale unafika unakuta labda majira hajakukubali, mti umenyauka, matunda hujazaa, unarudi tena nyuma, uanze kutafuta tena mahali pazuri, uanze kutafuta sehemu nzuri yenye rutuba. Hapana, inatupasa tukae kwa kutulia. Haijalishi katika dhoruba yako, Mungu anaenda kutenda jambo. Mungu atafanya wakati kwa wakati wake, kwa namna yake, kwa vile vitu ambavyo Mungu anapenda. Ndiyo, tukisoma pale Yeremia ile sura ya 29 na mstari ule wa 11, neno la Bwana nasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za baadaye. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitasikia. Kwa kumbe kuna tumaini ambalo Bwana ametuahidia. Anasema nasi tutamuita, tutamwomba naye atatusikia. Hakuna jambo ambalo litakuwa ni gumu kwako. Hakuna kitu ambacho kitakuwa ni kigumu kwako. Ule wakati wa dhoruba ambapo wewe umeshindwa kabisa, unaona kama Mungu hayupo, Mungu hakusikii. Mungu anakusikia. Mungu hajawahi kumwacha mtu wake. Mungu hajawahi kuacha wewe uaibike, wewe uteseke. Hiyo dhoruba ambayo unaiona sasa, Mungu ataenda kuinua watu kwa ajili yako. Hiyo dhoruba ambayo unaiona sasa, Mungu anaenda kuinua usaidizi ambao utakuinua kutoka eneo moja kwenda lingine. Hayo mahali, hapo mahali ambapo upo, unaona kabisa umekwama, hutaweza, Mungu anaenda kufanya jambo jipya tena, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Mungu hajawahi kumwacha mtu wake. Mungu hajawahi kuacha watu wake waende.
Ukisoma tena katika kile kitabu cha Isaya 43 anasema, usiogope na maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakusanya toka magharibi, nitaiambia kaskazini toa, nayo kusi usizuie. Waleteni wana wangu toka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Mimi nimemuumba na mimi nimemfanya. Anasema huu mstari wa tano huu ya 43 mstari wa usiogope maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakusanya toka magharibi, nitaiambia kaskazini toa, nayo kusi usizuie. Unaona, kuna muda mwingine kumbe yametokea tu, kuna pembe za watu au kuna nguvu ambazo zimezuia. Yamkini ni kaskazini imemeza vitu vyako, yamkini ni mashariki imemeza vitu vyako, lakini Bwana amesema ataviambia vyote vitapikwe, vitakuja mbele yako. Muda mwingine tumechoka tu, sema tunahitaji yani kitu kimoja ambacho adui anakifanya wewe uhitaji wako uonekane ni haraka sana. Unahitaji mtoto, ndio hujabeba mtoto kwa muda mrefu. Unahitaji umuone Mungu, wewe labda ni tasa hivyo, lakini kila ukiangalia ndo marafiki zako pengine mlioolewa nao kila siku wanakuwa na watoto. Mwingine leo ameongeza sijui ana mtoto wa pili, wewe bado uko kwenye ndoa una miaka, lakini bado mwingine tu ameingia kwenye ndoa tayari ana mtoto. Lakini usije ukadhania yuko pia, lakini pia naye ana dhoruba yake ambayo inamtesa. Kwa kumbe kuna wakati wa Bwana ambao ukifika yeye ataambia hichi kitoe na hichi kitatoa, wewe usizuie na hichi kitazuia. Kuna muda mwingine ni mikono tu ya adui imezuia. Kuna muda mwingine yani tu ni zile imani zetu zilivyokuwa zimetindika ni ndogo, ndipo pale tukachoka tukamsahau Mungu. Wengine kwa sababu dhoruba zilivyokuwa ni nyingi, kwenda hata kwa mganga kuona labda Mungu afai. Mungu anafaa sana. Mungu anatenda mambo kwa wakati wake. Mungu anafanya vitu kwa wakati wake. Haitajalisha katika hali ya ugumu namna gani, katika hali ya kushindwa namna gani. Mungu anafanya vitu vya ajabu. Wala usichoke, wala usiache, usimwache Mungu. Usimwache Mungu. Mungu atakusaidia. Hiyo dhoruba ulionayo sasa, Mungu ataenda kukusaidia. Mungu atasimama na wewe. Mungu atakutetea. Na wewe utashangilia. Unajua muda mwingine Mungu anatengeneza ushuhuda. Lazaro alivyokufa, si kwamba alikuwa hajui, alikuwa anajua kwamba Lazaro amekufa, na akasema Lazaro amelala tu, ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kumbe kuna utukufu wa Bwana ambao Mungu anatamani aulete kwenye maisha yako. Anatamani watu wamtukuze yeye kupitia wewe ulivyo. Anatamani watu wamuinue yeye kupitia wewe alivyokutendea mambo ya ajabu. Usiogope wala usipate shida. Hata Mariamu anamwambia Bwana, mbona huyu ananuka? Ni siku ya 4 sasa. Akasema hapana, alikuwa anaitwa Martha. Akasema hapana Martha, hili jambo si la kwako tu, si kwa ajili nini, hii ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Akasema si nimekwambia ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Tukiamini kuna utukufu wa Bwana ambao unaambatana na hivyo vitu. Wala usiache kuamini, usiache kumtegemea Bwana. Dhoruba yako ni ndogo tu, inaenda kukemewa kwa jina la Yesu. Muda mwingine tumeshindwa tu sababu ya mambo, tunaweka mambo mengi sana. Tunatembea kwenye mitandao ya kijamii humo, unakutana zile pressure zinazidi kuwa ni nyingi. Unatamani mautende hili, ukiangalia huko watu unaona watu yani kama ni watu wanaonekana kama ni watu waliovuka sana, lakini wakati wako unakuja. Wewe ni mtu wenye matunda kwa majira yako na kwa wakati wako, unaenda kuzaa matunda, tena yale matunda yaliyo bora, wala usiogope neno lolote. Mungu akusaidie. Mungu atusaidie sana. Majina yangu mimi tena ninaitwa Felista Joseph Nyaloke. Usichoke wala usiache. Unapojisikia labda pengine una shida kuongea na mimi, nipo all the time, muda wowote namba zangu zipo, unaweza ukanitafuta, unaweza ukaongea na mimi kwa lolote lile. Unahitaji ushauri, unahitaji jambo lolote, unaweza ukanitafuta. Si kwamba nimekamilika, si kwamba najua vitu vingi, lakini kwa neema ya Mungu tunasema mambo ambayo Mungu ametupa uweza nayo. Mungu akubariki sana na kushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Jina la Bwana lihimidiwe. Mungu akubariki, asikuache siku zako zote, azidi kukuinulia watu. Sasa taomba kwa ajili ya kukuzidi kukuinua, ili kusudi Bwana aondoe ile dhoruba. Yamkini ni dhoruba imetanda, hauoni mpenyo, hauoni tumaini. Kila muda unatamani usonge mbele, hauoni jambo lolote, lakini iko nguvu katika kusoma neno. Usiache kusoma neno, usiache kuomba, usiache kumwabudu, usiache kumwimbia, maana peke yake ndiye Alfa na Omega. Hatuna Mungu mwingine, hatuna mfalme mwingine. Tunalitukuza jina la Bwana. Mungu mwaminifu, wewe mfalme wa amani. Unapoomba ungana na mimi pamoja, Omba kwa imani, naye Mungu anaenda kutenda kwenye maisha yako. Ile dhoruba ambayo ilikuwa inakusumbua, Mungu anaenda kuialainisha, Mungu anaenda kuiondoa, Mungu anaenda kuikemea katika jina la Yesu Kristo, maana peke yake ndiye Mungu. Kwa hiyo unaweza kuungana na mimi kwenye maombi haya. Ee Mtakatifu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Jehova Shama na kuinua, Jehova Nisi nalitukuza jina lako. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako Bwana. Umewainua watoto wako Baba, umewainua Baba, unazidi kuwainua. Ninalitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya huyu kijana, asante kwa ajili ya huyu binti aliyekuwa amechoka, amekata tamaa. Asante kwa ajili ya huyu mama ambaye anaona msiba wake ni mzito, ambaye anaona amejeruhiwa, ambaye anaona hawezi kuendelea tena mbele. Tunajua iko neema kwako Mungu, tunajua uko uwezesho tena kwako Jehova. Tunakuhitaji mfalme wa amani, nenda kaonekane kwenye maisha yake, nenda kadhihirike tena Mungu, nenda kaonekane mfalme wa amani. Ile dhoruba iliyosimama, ile wingu lililosimama, ile mawimbi yaliyosimama yakamzonga akataka kumtupa, yakamzonga akataka kumua. Leo Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, sawa sana neno lako limesema, sisi kizazi ambacho hatuamini tutaambatana na wewe mpaka lini? Jehova Shama, tunaamini leo, tunajua kwako unapatikana uzima, tunajua kwako unapatikana nguvu, tunajua kwako kuna uwezesho Jehova. Ninapinga na kuharibu kila hila za adui mwovu shetani kwenye maisha ya huyu kijana, mahali ameshindwa, mahali ya kuweza. Huyu baba Bwana amejaribu kwa muda mrefu hajaweza, kwa muda mrefu ameshindwa, kwa muda mrefu ametamani kutoka kwenye kifungo, ametamani kutoka kwenye dhoruba, hajaona mpenyo. Lakini leo kwa neno lako anaenda kuinuliwa tena, anaenda kupona tena, anaenda kuwa mzima tena. Yesu, mwingine amechoka na ule ugonjwa unaomsumbua muda mrefu, amejaribu kila waganga, amejaribu kila madaktari, amejaribu kila hospitali, lakini ameshindwa. Lakini tunajua kwa uweza unaopatikana kwako Yesu, nenda kamponye leo, nenda kamsaidie leo, nenda kamwezeshe leo. Iko neema inapatikana kwako, ipo nguvu inapatikana kwako, maana we ni Alfa na Omega, maana we ni mwanzo tena na mwisho. Asante kwa wema wako Mungu, asante kwa fadhili zako Jehova. Nenda kambatane na watu hawa, nenda kambatane na mama huyu, nenda kambatane na baba huyu, nenda kambatane na huyu kijana Baba, kwenye ile dhambi yake inayomsumbua muda mrefu, ameshindwa kuacha, anatamani hata kukuacha Baba, ninaomba ukampe uwezesho, Roho yako Mtakatifu akapate kunena yaliyo mema. Damu ya Yesu Kristo ninaita kwenye maisha yake, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Mahali alishindwa hiyo miungu ya baba zake, mahali alishindwa hiyo miungu ya mama zake, mahali alishindwa kile kiti cha ukoo kilichochukua hatamu kikaongoza maisha yake, akawa ni mlevu wa kupindukia, akawa ni mzizi ajielewi, akawa ni kahaba wa kutupwa. Leo Baba msaidie, leo Mungu mwezeshe katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Naita neema yako tena, naita nguvu zako tena Baba, utasimama. Umesema tukuite na utatuitikia, utatuonyesha mambo makuu na ajabu. Kama onyeshe mambo makuu na ajabu, yeye asiyokuwa anaelewa, nenda kamwonyeshe, nenda kampiganie katika jina la Yesu. Roho yako Mtakatifu akamuongoze tena mahali alikuwa ameshindwa, mahali alikuwa amefukiwa na adui, mahali alikuwa ameshindwa, mahali alikuwa hawezi. Eboranda kasaya rekesia na moranuza reba seketaliamo rika zota rabosa reke na mora nasaya reketia na mozaya katika jina la Yesu. Uko peke yako nemora rakasekeramoza rekesia taramoza rika na mozatoria rika nemozanara rekesia tanimoria kaya katika jina la Yesu. Ninaharibu kila connection za kishetani, ninaharibu kila connection za kishetani walizochukua ile nafsi yake wakamtumikisha kwenye mambo mabaya, ile nafsi yake iliyojeruhiwa walivyoitumikisha kwenye vitu vibaya, leo Baba namkomboa katika jina la Yesu. O karamo sataria rebekesianda rika namoza ribosetaina rika nimosata rika zedelebosa riko namozanoria kaya katika jina la Yesu. Ile neema itokayo kwako Baba ikamfunike tena yebosetalabosa ikaramo sanamorakaya katika jina lako mfalme wa vita. Wewe unaweza peke yako, tunalitukuza jina lako Mungu. We Mungu unaokoa, we Mungu unasaidia, we Mungu unawezesha, we Mungu ni peke yako, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. O Rakaise oke ramoza erebosiata rina nakaya rebesina moranakaya rekenamozana moranuza. Yes, aitani moramozaya. Yesu, unaweza peke yako. Wapi tuende Baba? Unaweza peke yako. Nenda kamshike mkono, nenda kamsaidie mahali hajaweza, nenda kamsaidie, nenda kamusaidie, nenda kampe nguvu zako, nenda kamsaidie Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nenda kampe nguvu zako, nenda usimwache Bwana. Eramosa na morakaya, roho yako mwema tena akamwokoe tena na kila vishawishi, akamwokoe tena na kila mateso ya adui na kila dhoruba iliyosimama kwako. Yerakasena moriakaya, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akamwokoe tena udada, akamwokoe udada aliyekata tamaa, aliyejeruhiwa, ambaye anatamani kutoka ameshindwa. Baba, kamtoe kwenye vifungo mbalimbali katika jina lako mfalme wa amani. Tunajua iko neema inayopatikana kwako. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa vita, wewe ni mfalme wa amani. Sante kwa neema yako, sante mfalme wa vita, nalitukuza jina lako. Heya sandarabos. Sante Jehova Shama. Yesu, umekuwa ni mzuri, umekuwa ni mwema Bwana. Nasema asante hata kwa ajili yangu, namna umenitumia mfalme wa amani. Yesu, unastahili tu sifa na utukufu. Nenda kaonekane, nenda kazirike kwa watoto wako Baba. Tazama wanakuhitaji mfalme wa amani, wana haja na wewe, wana kiu na wewe. Wewe ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho, hakuna kama wewe. Wewe ni mwaminifu. Amen. Amina. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Usichoke kumtafuta Mungu. Anasema nitafuteni maadamu napatikana. Mungu anapatikana. Mungu anasikia. Mungu anajibu. Lolote lile ulilolikatia tamaa, wewe usijione ni jambo dogo. Mungu anafanya. Mungu anatenda mambo yake. Mungu hajawahi kumwacha mtu. Amen. Na Mungu akubariki, akubariki sana. Karibu sana kuendelea kusikiliza na kufuatilia huduma ya Trumpet Call Ministry. Bwana akuinue tena. Amina.